Anajua kuongea ama ajui? Ni kiongozi, si kiongozi? Wangapi anaamini Karisa anaweza kuwa kiongozi? Basi huyu tunamkabidhi kwenu with a motion. Motion ni azimio hiyo. Ha? Imebaki tu wiki moja na siku moja. Ni kama wiki ijayo. Wiki ijayo nyinyi mnarudi kupiga kura. Mko tayari? Wangapi wako tayari kupiga kura tarehe 27? Sio mbali, hatutaki kuzungumza juu tarehe 27 mwezi Novemba, ni next week, wiki ijayo. Kwa hivyo mjiandae. Na kuna sababu nyingi, zingine mmezielezewa na zingine mnazijua, kwamba sasa hivi hata kuna mawaziri wamelala hapa. Si mnawajua wengine? Walikuwa usiku msema msiende kwa mkutano. Kina Joho, kina Wandayi, kina Ruku, mawaziri, we want to call them out in the morning. Wanafanya kinyume ya katiba. Ukiwa public officer, hupaswi kwenda kuonga wananchi usiku kama Joho anavyofanya. So we'll call them out. Hii ni mwanzo wa mambo ya kuleta order kwa nchi yetu, kusema Kenya must change, na Kenya haiwezi kuendelea vile vile hawa ambao wanakuja usiku usiku na kujaribu kuharibu nia za wazalendo. Kwa hivyo ndio sasa mjue tangu mwaka jana vijana Gen Z walivyojitokeza, wanasema tunataka nchi yetu, tunataka ajira. Badala ya hao mawaziri kutafutia vijana ajira, wanakuja kuonga vijana wenyewe na mama zao na wazazi wale wengine usiku usiku, na pesa ambazo tunajua ni za wizi. Kwa hivyo wakati umefika, ndugu zetu hapa Sabaki, tuwaulize kwa heshima. Wakija hizo pesa tumepea idhini, tumepatieni idhini, kuleni hizo pesa. Kwanza wakileta shilingi 500, sema hapana, kuna balance, kuna balance. Kwenda leta hiyo balance. Si namna hiyo? Wakileta hiyo balance unawaambia one term. Unasema how many terms? Harambee. Wangapi anasema lazima wapatiwe hiyo one term? Hiyo one term. Huyo ni mkubwa yao. Huyu mbunge wenu, mbunge wenu, shida aliyo nayo ni kwamba ameingia kikundi kibaya. Hicho kikundi basi, ndio wanasema huwezi kumzika ndovu na meno yake, sio? Kwanza hiyo pembe mnang'oa Ruto. Ametoa huko directly, zingine napitia kwa Mung'aro. Ni marafiki zangu hawa. Lakini I'm telling them the country must change. You cannot do these things anymore. Huwezi kuendelea. Hapa tumeelezwa na Mheshimiwa Malwa, sababu ya uchaguzi huu kurudiwa ni wizi wa kura. Na tunajua Ruto aliibia baba, si ni kweli? Si mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila? 23 akatuibia. 2013. 2017 akarudi akaiba. 2022 akarudi akaiba. Kwa hivyo dawa ya kuleta wezi wa kura itaanza hapa Magarini. Je, mko tayari? Hata kama ni siku moja imesalia na haki ifanyike, ni haki sio tu kwa Mheshimiwa Kenga, lakini kwa watu wa Magarini. Kwa hivyo tunawasihi mjitokeze kwa wingi. Mkiona tumekuja, hii safari imeanza ya kukomboa Kenya. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Ni wakati wa ukombozi. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wangapi wako tayari kukomboa nchi yenu? Na safari inaanza hapa, mkimchagua huyu bwana huyu ambaye mimi nimemwangalia, nimemsikiliza, huyu ni kiongozi. Bwana Samuel Nzai alikuwa amechukua tikiti ya Wiper. Mung'aro anamharibia sifa, asema amepatiwa 300 million. Huo ni uongo. Kwa sababu jamaa wamezoea mambo ya wizi tu, pesa, pesa, pesa. Huyu kiongozi wenu amepata sifa Kenya hii kwamba ni kiongozi ambaye amekataa hongo ili akalie haki ya watu wa Magarini, sio haki yake. Akakataa hongo ya 100 million, akasema mimi no, nataka haki. Kwa hivyo mkimpatia haki, sio yeye peke yake, bali ni watu wa Magarini. Naona huko kuna wengine wamefika, sijui kama ni wetu ama ni wanatafuta kura pia. Sasa nikisema harambee, mtanipa one term. Harambee! Harambee!
Nikisema Stanley Karisa Kenga, sema bunge. Stanley Karisa Kenga. Bunge. Wapi tena? Bunge. Wapi tena? Bunge. Tarehe ngapi? Sema wiki ijayo. Mungu abariki sana, asanteni.